Nikiwa naibu waziri wa ujenzi, Mzee Mkapa alinisaidia sana kunijengea kujiamini na ujasiri. Kama mnavyofahamu, kwenye wizara wakati mwingine makatibu wakuu, na samahani sana kwa makatibu wakuu, wamekuwa hawawaheshimu manaibu waziri. Hii siri naitoa hapa leo. Lakini mimi wakati nikiwa naibu waziri, Mzee Mkapa alinijengea ujasiri mkubwa sana. Nilikuwa nikimpa maelekezo katibu mkuu, akikataa kutekeleza, Mzee Mkapa alikuwa anatoa maelekezo ya kutekelezwa kwa maagizo yangu. Hii ilinifanya nifahamu kuwa kwa Mzee Mkapa wateule wake wote wapo sawa, hakuna mkubwa wala mdogo, cha msingi ufanye kazi. Kingine nilichojifunza kwa mzee huyu, Mzee Mkapa, ni kwamba akikueleza jambo au ukimshauri jambo akalikubali, likiharibika hakuachi peke yako, atasimama na wewe na kukutetea. Hilo nilishuhudia wakati wa ujenzi wa barabara ya kutoka Ubungo hadi Kimara. Tulipelekwa mahakamani tena na wataalamu wazuri wa mahakama wakina Profesa Mgongo Fimbo kwa kuvunja nyumba ili kupisha ujenzi wa barabara hiyo. Mzee Mkapa, licha ya baadhi ya watu kumshauri kutengua uamuzi wa ujenzi wa barabara hiyo, alisimama na Wizara ya Ujenzi, hakutuacha au kutetereka hadi barabara hiyo ilipojengwa. Na katika kuthibitisha swala hilo, nakumbuka pia wakati nikiwa waziri wa ujenzi nilipowasilisha waraka kwenye baraza la mawaziri wa kupendekeza ushauri kuhusu serikali kutenga shilingi bilioni 1.85 kila mwezi za kujenga barabara. Ukweli mawaziri wengi walipinga, lakini licha ya mawaziri wengi kupinga, Mzee Mkapa alisimamia na akaelekeza utekelezaji wa waraka huo mara moja, akiniambia waziri endelea, na akamweleza waziri wa fedha Mzee Mlamba aanze kutenga kiasi hicho kila mwezi kwa ajili ya kuanza kujenga barabara kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa uamuzi huu wa Mzee Mkapa ndio ukawa ufunguo wa kuanza ujenzi wa barabara za lami na madaraja mengi nchini, ikiwemo barabara ya Kibiti na Nguruguru Lindi hadi Mingoyo, Dodoma Singida, Kyamyorwa Geita, daraja la Mkapa, daraja la Umoja linalounganisha nchi yetu na majirani zetu wa Msumbiji na kadhalika. Hivyo basi, Watanzania hatuna budi kumshukuru Mzee Mkapa kwa uamuzi wake huu wa kishujaa uliotufanya Tanzania kuanza kujenga barabara zetu kwa kutumia fedha zetu za ndani. Yako mengi Mzee Mkapa amefanya na wengi mnaweza kusimulia, lakini moja lingine ambalo nalikumbuka ni kwamba Mzee Mkapa akifurahia jambo huwa hafichi furaha yake, na hata akichukia hafichi chuki yake. Nafikiri hii ndiyo maana ya ukweli na uwazi alionao. Nakumbuka Mzee Mkapa pale tulipofanya kazi vizuri, alipata furaha sana kwa kazi nzuri za kwenye barabara, na baadaye akatamka kwamba mimi kuwa askari wake wa mwavuli namba 1 kwa kufanya kazi ya barabara vizuri, na nafikiri hili amelitaja pia kwa kuligusia kwenye ukurasa 117. Siwezi kusahau swala hilo maishani mwangu, kwa sababu licha ya dhamira njema ya Mzee Mkapa, swala hilo liliniletea matatizo mimi binafsi. Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, Kuanza kunichukia. Na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo, nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujiuzulu. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia. La pili pia kunipa ujasiri, na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi, kamtangulize Mungu." Baada ya hapo nikapewa ulinzi, nikaendelea kuchapa kazi. Katika tukio hili nilimwona Mzee Mkapa kuwa ni mtu anayekupa matumaini hata kama wewe mwenyewe umekata tamaa. Mzee Mkapa, nakushukuru sana, nimejifunza kutokuwasifu wateule wangu hata kama wanafanya mazuri mengi, kwa sababu ninajua yasije yakawapata yaliyonipata mimi baada ya wewe kunisifu.
Watanzania wajue kwamba Magufuli alipambana sana, alitoka hadharani kama mtu imara, lakini ukweli wa mambo ni kwamba alikuwa akiumia sana ndani kwa namna alivyokuwa anahujumiwa, na waliokuwa wanamhujumu sio wengine, ni CCM mtandao, na wanafahamika, tumeshawatajataja mara kadhaa. Mzee wangu Kikwete yumo, Rostam Aziz yumo, umenielewa? Wako hapo. Leo nataka niwatajie hawa wawili, ndio mara nyingi wanaonekana sana, lakini wako kadhaa. Wengine wametangulia mbele ya haki, lakini wako kadhaa. Sawa. Sasa hawa watu wamekuwa wakimuinda mara nyingi, na walianza mapema sana wanamuinda. Na unajua kimkakati, unapokuwa unamuinda mtu mwenye nguvu, mtu mwenye nguvu hasimami peke yake, huwa anasimama na watu wengine wanaomsaidia, na itajidhihirisha. Taarifa hizi nazisema kwa kujiamini, ziko idara ya usalama, wanafahamu namna ambavyo Mzee Kikwete alijitahidi sana mzee wangu yule kuhakikisha ya kwamba anamdhoofisha Magufuli katika namna ya kimkakati sana. Nitawapa mifano miwili. Katika miaka 5 ya Rais Magufuli madarakani, Mzee Kikwete amefanya jitihada mara kadhaa, ama moja kwa moja ama kupitia vyombo vyetu, kushauri na kumshinikiza rais amtoe Polepole kwenye nafasi ya uenezi, ujumbe wa kamati kuu na ujumbe wa halmashauri kuu, amtafutie kazi nyingine, kwa sababu eneo hilo alikuwa halimfai, halimtoshi na halitendei haki. Sasa mwenyekiti wa chama ni Magufuli, ndio anayejua wasaidizi wake. Kwa viwango vya Magufuli aliona tunamsaidia, lakini kwa viwango vya Mzee Kikwete aliona hatumsaidii Rais Magufuli. Mimi niliwaza sana kwa sababu Mzee Kikwete ni mzee wangu, nikajiuliza ni kipi ambacho Rais Magufuli anaona ninamsaidia vizuri ambacho Mzee Kikwete anaona sikifanyi vizuri. Rais Magufuli alimpuuza mara zote, akaona haitoshi, na alikuwa anajaribu kumpunguza nguvu kwa kumpunguzia nguvu wasaidizi wake. Siku moja, nyinyi mashuhuda, nilikuwa pale Idi Nyundo Temeke, ukumbi wa halmashauri, na fundisha vijana wa chama. Rais Magufuli akaniita akasema njoo Ikulu. Nikaaga vijana pale haraka, vijana walikuwepo siku ile watakumbuka historia. Nikakimbia mpaka ya Ikulu ya Dar es Salaam. Nilipofika wakasema amesema nenda nyumbani, kwa maana ya nyumba ya rais annex. Nikafika nikakuta yuko pale na wasaidizi wake, akawatoa nje. Ukiingia annex pale akawatoa nje, tukaingia kwenye chumba pale tukazungumza mimi na ndugu Magufuli. Alizungumza kwa huzuni sana kwamba anahujumiwa. Kipindi kile ikawa imetoka ajenda ya kwamba wanataka miaka ya urais iongezeke kutoka 5 kwenda 7. Rais akasema mtangulizi Ananihujumu, anavumisha haya maneno kupitia watu wake ili mimi nionekane nina uchu wa madaraka, kwamba imefika pahala nataka niongeze kutoka miaka 5 kwenda miaka 7 niendelee kubaki madarakani. Mimi sina fikra hizo. Urais ni kazi ngumu, nitakaa kwa mujibu wa katiba na sitaongeza hata dakika 5, nitaondoka kwenye kazi hii. Akasema na mambo mengine mengi ambavyo kiongozi huyu amekuwa akifanya na nini, lakini akasema nenda kawaambie hili wa Tanzania, kwa sababu kipindi kile Bwana Juma Nkamia ndo kakimbia nalo. Wale wote walikuwa ni wale watu ambao wanatumwa kutoka kwenye kazi ya genge CCM mtandao. Haikuishia hapo, ikaendelea mbele sana. Hata anahamisha serikali kwenda Dodoma. Sasa wale ambao wanaamini katika ulimwengu wa roho, huko nako kuna mapambano makubwa. Hii nitaiacha kwenye familia yake. Alibidi atafute sehemu ambayo angalikuwa na amani ya nafsi, ya moyo, kutoa uongozi kwa Watanzania. Alihamia Dodoma akikaa kwenye kile kiikulu kidogo alichokiacha Mwalimu Nyerere. Mimi na viongozi wangu wa CCM tumefanya kazi pale chini ya maelekezo yake mara kadhaa, kufanyia kazi mara kadhaa. Akajenga annex hata kabla ikulu rasmi haijakamilika kujengwa. Akahamia Dodoma na kila mtu ahamie Dodoma. Juzi nimesikitika, jana wamefanya kampeni uzinduzi Dar es Salaam, wakati tulishakubaliana kila kitu cha kwanza kinaanza makao makuu ya nchi. Muda unakwenda bwana.